Jeneza lipo kwenye mkokoteni. Kaka winja winja. Naenda kulipeleka jeneza ile nyumbani. Lakini vipi majirani zangu watanifikiriaje mimi jeneza naliingiza ndani? Kaka anaumiza kichwa. Kafika paka pale mtaani kwake kapaki kwanza, nende nikachungulie kwangu. Anachungulia anakuta watu nyomi. Siku hiyo kuna birthday ya mpangaji mwenzao. Kaka anaona mimi hapa sielewi. Chukua jeneza, mimi nitaenda paka nyumbani pale pale, nitajua nafanyaje. Kafika paka pale mlangoni, akamuita mama Joyce. Majoi, Majoi, Majoi samahani, nakuomba. Amuita pembeni, vipi? Majoi, nimefiwa. Yaani kaka hapa anajitafuta kilio. Sasa atafanyaje? Mjeneza ndio huu unamtazama ngono. Vipi? Nimefiwa na mjomba wangu. Sasa natakiwa niliweke jeneza ndani kwa sababu asubuhi natakiwa nilipeleke wapi? Hospitali. Kwa hiyo naogopa hapa Mama Joyce watu wamejaa kibao, yani mimi hata sielewi napitishaje. Wakasema wala usijali. Subiri niwaambie watu wasogee pembeni, upitishe, pole sana basi usilie, jikaze wewe mtoto wa kiume sawa. Naniuma kichizi yani. Oh. Joyce alivyotoa tu kisogo. Kaka nginja nginja nginja, chukua dude lake. Moyoni anajua, lakini moyoni tena anasema jamani, za mwizi 40. Yaani uongo na mwisho wake. Tusubiri niingize basi. Kafika mpaka pale watu pole, si washaambiwa tena. DJ zima mziki, jeneza liingizwe ndani, mwenzenu kafiwa. Mziki mtacheza lakini mpunguze sauti kwa sababu mwenzenu ana uchungu. Basi yule mkaka winja mpaka ndani kwake. Ingiza jeneza lake kalikokota. Rohoni anajua kwamba ni mchezo wa hatari, yule mdada aje tu kuchukua ile jeneza lake. Basi unaambiwa kaka kalala la hana. Kulala jeneza ndani unajua bwana anataka moyo. Kuna mtu anaona kuna mtu yaani umelitengeneza mwenyewe lakini unaweza kuhisi kama kuna mtu. Basi yule mkaka kakaa mwenyewe kalala zake kapata usingizi wake. Asubuhi kuchele kaka unaambiwa anaondokaga kazini saa mbili mbili. Lakini unaambiwa siku hiyo saa 11 kaka chwari ashaondoka kazini. Kafika kazini elewi, kachanganyikiwa. Sasa huyu atakuja saa ngapi? Na mimi nishawaambia kule ili jeneza la mjomba wangu nataka nikalipeleke kule kwa ajili ya hospitali, yani hospitalini. Unaelewa? Basi mkaka watu kaenda paka pale kazini kwake, kakaa elewi. Chai siku hiyo anakuambia mimi sikunywa chai dada. Haya tuendelee kaka, ikawaje? Kaka anakuambia basi nimekaa ilipofika fika mida kama saa 4 nenda kwenye saa 5. Ghafla kaja yule mrembo. Bahati saleku. Kaka anamwangalia, niambie, ni mimi Usnati. Usnati Niambie vipi? Jeneza langu tayari? Kaka, nimeshalitengeneza. Basi sawa. Mimi utanikuta nyumbani. Si ulipo kule kule nyumbani umesema? Sasa yani unajua kati kwenye kujiuliza, ghafla yule mdada akapotea na kakupotea hapo, kapotea kwenye mazingira ya kutatanisha. Dada kumbuka hapo ashasema anaenda nyumbani, kaka ndo akapata mawazo, Mungu wangu. Kumbe huyu mchawi kweli huyu. Sasa mimi inakuwaje? Kumbe huyu ni mtu wa naniliu. Kwangu mimi funguo ninayo mimi. Sasa anawezaje kuniambia anaenda na mimi nimefunga kule ghetto? Bwana sawa. Tajulikana hapo hapo. Kaka watu kachanganyikiwa elewi. Unaelewa? Ametoka pale mwenyewe mida fulani, mida saa 3 anarudia kwake, anarudi kwa kujongea. Haelewi. Sijui atakuwepo kweli ule. Kavunja mlango wangu au kapita wapi? Jamani, Mungu nisaidie, Mungu ninusuru. Kawa watu nginja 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 nginja. Mpaka kwake. Anafika kwake mida saa 3. Anakiona kitaki na waka. Mlango kama umeegeshwa. Yaani kufuli pale mlangoni haupo. Funguo zote anazo yeye. Si kwangu hapa ama nimekosea? Kaka akaona usita nini? Subiri nichungulie dirishani, kuna nini? Kaka anachungulia dirishani tu ile. Usnati huyu. Acha kujificha ficha. Wewe vipi unakuwa mwoga na kwako? Ingia bana ndani. Hey. Kaka anakuambia nilirudisha mguu mmoja nyuma. Wa pili kurudisha ulikuwa mzito, nikawa nimeganda, yani sielewi. Anamwambia wewe usikimbie. Unakimbiaje kwako? 4 minutes well out. Basi dada akatoka pale ndani, unaambiwa kaka anakuambia nimemchungulia dada, namkuta dada kalala kitandani kwangu, yuko na mtandio, dada utupule. Mwarabu koko. Maana kuna Arabu la bukoko, jini Mwarabu. Asiwezi amini. Kaka akatoka pale. Sijui umenielewa?
Anatetemeka, anakwambia yani jasho linanitoka, mkojo naona kama unaambatana na mavi, aelewi, kasimama tu. Dada alifungua mlango muda huo saa 3, kila mpangaji wako kwenye vyumba vyao, tena mwenye season, mwenye kingamuzi cha Azam, DSTV baba, watu wanakula vini, ni uondo tu huko. Dada akatoka mpaka pale, kamshika. Bahati twende. Bahati, usiongee kitu Bahati, hapa ni kwako, usitishike. Bahati kaingia ndani, analiona lile jeneza, anamuona mwanamke, haelewi sasa imekuwaje. Ambia Bahati, mimi mwenyewe ni kiumbe kama viumbe wengine. Kwani hujawahi kusikia kiumbe cha ajabu kumpenda binadamu? Na sisi tuna haki ya kupenda na hatuchaguliwi yoyote ya kumpenda. Sasa sawa, si ungeniambia tu tangu mwanzo. Unaelewa? Ambia basi nisamehe kama nimekosea. Lakini na mimi nafaa kuwa mke. Ona Bahati, nimekutandikia, nimekupikia, Bahati nimekufulia na kukukunjia nguo zako. Ona chumba kinavong'aa. Umeamini kama nyumba bila mwanamke haiendelei, haiwezi kawa tamu. Bahati anaangalia kweli. Bahati anatetemeka. Dada anambia Bahati, mimi nimekuambia ukweli, mimi ni jini sawa, lakini usitetemeke. Usitetemeke, ungekuwa wewe ungeweza. Basi sawa, naomba kula tulale, ila naomba usijaribu kufanya chochote. Najua moyo wako unawaza kunitoroka. Bahati, chochote unachokiwaza naweza kukisitisha. Mimi nina upeo mkubwa kuliko wewe. Bahati akaona hii, kumbe hadi mawazo yangu yanaona. Basi huyu mtu wa Bahati ikabidi ndo apoze kabisa. Kaka watu kaishiwa pozi. Anaambiwa sawa Bahati, naomba tufungue chakula tule. Bahati anapendelea ubwabwa na maharage. Si unajua watoto wa Swahilini ndio vyakula vyetu. Basi sawa. Bahati katulia tu hivi. Kwa hiyo utanipenda? Yaani anajikaza, nitakupenda Bahati wangu. Lakini mimi sijawahi kumiliki mambo kama haya. Wewe utakuwa tajiri. Utaheshimika Bahati. Yaani utakuwa ni mtu mwenye bahati kama jina lako. Dada kanyanyuka kamaliza hivyo, aingie kwenye sufuria anafunua chakula. Wakati anafunua chakula, Bahati ndo anapiga macho pale, huyu dada akanipikia chakula ninachokipenda. Basi linafunuliwa lile jungu. Linafunuliwa tu ule mfuniko. Mama yangu, toba la suli. Bahati anaangalia kile kilichopo mule. Mayo. Uzuri usise, uzuri usise.